Alafu nenda nikapigwe. Sawa, asanteni sana.
Unapigwa na nani?
Napigwa, nimesikia hapa nitapigwa.
Hakuna mtu atakupiga.
Okay, well, mimi naongea kama kijana wa Mount Kenya. Na nimeanza kuona watu wengi wako against Rigathi Gachagua.
90%.
Pia mimi siko ndani yake sana.
Kwanza nimestuka na gavana wetu. Ah.
Lakini kama
Ai wewe wewe
Wewe
mwanaazimio
wewe.
nyamaza.
nimeachana na vita ya tribe. Nimeingia kifamilia. Nasema hivi, Rigathi must held position yake. Liwe na liwalo. Kwa sababu gani? Wacha niwaambie Wakenya, hakuna jambo ya uchungu kama kushika mtu kwa siasa alafu akuruke dakika yako ya mwisho.
Wewe wacha kupiga makofi. Wewe.
Yeah.
William Samoei Ruto, nimeona hata saa hii koti imesema lazima Rigathi aende Senate. Unadhalilisha kijana wa Mount Kenya. Hii si mambo na Rigathi Gachagua. Na watu wetu wa Mount Kenya nataka msikie hivi. Hii ni vita katikati ya watu wa Mount Kenya na William Samoei Ruto.
Ni tu napatana na
Hakuna vile tunaweza kupea hizo kura zote William Samoei Ruto.
bibi yako tu akiwa kwanza.
Saa hii wewe ukuje ututoe nguo mbele ya watu wengine watuone uchi. Viongozi wetu wa mlima mliweza kupewa 500 each mwende mkapiga Rigathi Gachagua.
Funguka wewe.
Eh, hawa.
Niko na evidence nani Bwana Nuru Okanga.
Uko na evidence? Mimi ndio speaker.
Juzi ama ni jana?
Order, order, order,
Ah no, nakwambia
Jana KIMANI ICHUNGWA.
order,
juzi
Kimani.
order. Unajua hii bunge,
Sasa Nuru ndio speaker.
mimi ndio speaker. Na hii bunge ni bunge imejulikana dunia mzima.
Uko na tabu.
So inafaa ukiongea kitu ukuwe na evidence kamili.
Sasa ndio nataka kukupea.
So tupe
Kenye Kimani wachana Kimani
Mbunge
ngoja.
uelezwe kenye Kimani alifanya jana.
Jana walikuwa wanataka kichwa.
Wachana mambo ya Kimani.
Kuna kenye KIMANI ICHUNGWA amefanya jana.
Tuelezee kinagaubaga hii 500,000 ilipeanwa kwa
Na wanajua wanaweza muoa.
Kwanza leo niko na yamaki na huyo mtu sana, KIMANI ICHUNGWA.
wabunge. Ulikuwa wapi wakipeana ukiona?
Okay. Mimi sikuwa mahali, lakini mbunge wa Imenti North, nani ameona hiyo kitu?
Mimi nimeona.
Mbunge wa Imenti North amesema walipewa 500 each, true or false? Na kama uko na evidence, na nitakuproduce hata evidence zaidi. Enda katika page ya Wahome Thuku.
Ambia Wakenya, waambie mimi.
Hiyo kitu asha upload hapo. Tumeona ati wamepewa 500 na sasa watu wa Meru wameanza kusema wangejua hawange vote Rigathi Gachagua aende nyumbani.
Wanataka kichwa yake.
So kitu ya kwanza tunajua mbunge wa Imenti North amesema hivyo na akaweka katika
Nani amesema?
It is true.
mitandao yake ya social media.
Basi ambieni Senate ivote abaki.
Sasa tunataka kuambia hivi, William Samoei Ruto, hizo pesa unatumia tunaweza tumia katika miradi ya Wakenya. Nimesikia kijana mwingine hapo Nyanza akisema kwa hakuna maendeleo. Baba Raila Amolo Odinga uko katika serikali.
Anafanya nini?
Kwa nini hizi pesa ukiona watu wako wanalipwa juu pia ni kumaanisha hata watu wa ODM waliweza kupewa pesa?
Yule si Mjaluo, mama yake alienda na yeye huko ni Mkamba.
Well, kama hii impeachment mbunge hakusema ilikuwa napewa watu wa Mount Kenya, ni watu wote ambao walikuwa na vote yes Gachagua aende nyumbani. Bwana Speaker, wacha nikueleze kama speaker. Hii ni kumaanisha kila mbunge mwenye alivote tu, kila mbunge alipata 500,000. Hiyo pesa ukijumuisha pamoja, bwana Speaker, itafanya maendeleo pia.
Itafanya maendeleo Kenya.
Huyo kijana wa Nyanza aweze kupata stima, ametuambia kwa kuna stima.
Na mtu mmoja anapata.
Hiyo pesa mtu mmoja anapata 500,000. Hiyo ni pesa naweza leta hata project ya vijana 10
Hapa hivi kunaweza kuwa na mashule hapa Embakasi.
na mimi ndio naudhika bwana Speaker nikisema hivi. Kama huyo mbunge ako genuine, hata yeye anafaa kuresign. Kama yeye alichukua pesa in the first place, tungetaka kujua kama yeye alikuwa na interest za mtu wa Imenti North, kwa sababu yeye pia mwenyewe alichukua na alituambia ati yeye mwenyewe alikuwa nadhani Professor Kithure Kindiki ambaye ni rafiki yako, yeye ndiye angekuwa deputy president,
Aresign. Sema hii bunge inafaa kuwa dissolved.
Kwani nani atakuwa deputy?
atakuwa deputy president. Lakini sasa hivi wamesema hivi ati wamejua ati bwana Kindiki hatapewa hiyo kiti, at that why they are against the impeachment, now wamepocket hiyo pesa.
Mwenye anako ni huyo ako hapa manini? Murang'a. Wa Murang'a ndio si ndio wamekuwa kwa hiyo mkutano leo. Kumekuwa na mkutano hapa leo.
Pia nimeona wabunge wetu kama KIMANI ICHUNGWA ameanza kuretreat juu anajua hiyo kitu si genuine.
Kang'ata hata hakuwa anajua.
Na hii mchezo iko Kenya, tafadhali, ya kuongana. Kama we ni kiongozi wetu wa mlima, mimi najua kama kijana wa Murang'a tuko na constituency 7. Hao watu walipocket 3.5 million au wabunge wote isipokuwa Ndindi Nyoro.
Walikataa.
So walipocket around 3 million.
Hiyo pesa tuleteni kama mnataka, ama hamtaki vita, la sivyo tutawaguza.
Na watu wa Murang'a walisema no ma MP.
Zack Kwenya Thuku, niliona pia uliweza kuguzwa na watu wako, lakini bila hata kuguzwa bwana Zack Thuku, saa hii unaona vile mahali Kenya tuko na shida.
ICHUNGWA ndio anahitajikana kwanza. Huyo mtu venye
Hapa kuna kijana amelia hata kwa kuna maendeleo.
Huyo
Lakini 500.
venye ulikuwa unaniambia ni yenye nilimtusi.
order.
Yes.
Order. Nimekuambia huyo kijana akisema mambo ya Nyanza si Mjaluo, huyo ni Mkamba. Nyanza tuko sawa.
Okay. Okay, Nyanza mko sawa?
Tuko sawa.
So nataka kusema hivi, wacha nimalizie bwana Speaker.
Ya. Dakika moja.
Pia nimeona Kalonzo Musyoka ameanza kuchezea watu wa mlima.
Dakika moja.
Ameanza kutuchezea. Hakuna vile utakuja utuambie wewe uko against na ilhali ili impeachment ililetwa na mtu wa Wiper.
Ametuchocha jana. Na mabunge wako wanasema no.
Sio wa Wiper. Huyo sio wa Wiper.
Ama mtu wa Ukambani, sorry.
Huyo ni senator. Huyo ni senator, sio wa Wiper.
Ama mtu wa Ukambani.
Order, order.
Again nikitaka kujua kwa nini wabunge wote wa Wiper walivote
Order.
Huyo Mutuse si ni mbunge?
against impeachment ya Rigathi Gachagua.
Si sene ni mbunge.
Mutuse. Si Mutuse ndiye alileta
Kwani wewe uko dunia gani?
Kama wewe Mutuse, hata kama wewe ni wa UDA, huyu ni MP bwana
Mutuse ni senator ama ni MP?
Huyo kwani ako ni
Speaker. Nasema hivi, amechangia sisi kama watu wa Mount Kenya tutolewe kama deputy president.
Order.
Mwengi Mutuse.
Na kama Kalonzo Musyoka uko very genuine,
Si ni wako chama ya nani? Mtu.
Tunaongoja Manzo pia
ungeita watu
Maendeleo
Chap.
wako, ungewakusanya, uambie Rigathi Gachagua asiende nyumbani.
Chap Chap. Mimi hata nimemjua juzi.
Number 5.
Bwana Kalonzo Musyoka, kidogo tu nipe dakika moja Mr.
Kuna MP wajulikani hii Kenya, waongeangi.
Speaker.
Okay.
Bwana Kalonzo Musyoka, wakati wa mazishi ya watoto wa Endarasha ulikuja ukatuambia unataka uungane na watu wako wa Mount Kenya.
Uko nyuma yetu.
Kwa nini sasa uanze kulialia ukituambia wewe hutaki impeachment ya Rigathi Gachagua aende nyumbani, ili hadi watu wako watu wa Wiper isipokuwa mbunge mmoja wa Mwingi North ama Mwingi Central ndiye aliweza kuvote Rigathi asiende nyumbani, au wengine wako watu walivote Rigathi atimuliwe nje.
Huyo mama.
Tunataka tuone hii impeachment katika Senate. Nataka kuona masenators na nataka kuona pia masenators wa ODM ili tuweze kuheshimiana na nyinyi na ili tujue mahali pinyi
Gachagua haendi.
Number 5.
Unajua mnaongea mkisema
mmetuweka. Asanteni sana.
Asante.
anaenda.
Haya.